Ishi kijanja wana tayari Yanga mguu moja sawa kuelekea hatua ya fainali leo. Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini wameogelea goli 2-0. Awali ya yote, wewe bwana ni mwanamuziki mzuri. Kabla ya mchezo nilikuwa nakuona jukwani pale unapiga rumba. Nataka utuimbie lile dance kidogo, alafu tuende kwenye mazungumzo. 1 2 3.
Unajua ile kwanza ni nyimbo mpya. Ile ni nyimbo mpya la Yanga.
Ngoma mpya ile.
Ngoma mpya inaitwa Yanga Champion.
Kwa hii ni brand new and sparkling new, nyimbo mpya kabisa Yanga tunaisikia hapa Benjamin Mkapa.
Hata mwenye atasikiliza sasa hivi nafikiri baadhi yao ndio wamesikia. Yaani ile iko YouTube tu. Jimmy Manzaka Yanga Champion. Yanga kubwa sana, timu ya wananchi, rais wetu RC, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mutoweza ni uongo, wachambuzi michongo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote, Yanga ni dude kubwa tena kiboko yao. Chama kuja. Fiston Mayele Titima Aziziki wapige ntobo Clement Muzize Mitacha Mnata Shoboy Kisinda Morrisone Ibrahim Baka Alikamwe Semajila Yanga Privashayo Digitale Alwatali Hajimufikirwa daima mbele Jimmy Manzaka Yanga ale mabingwa mabingwa machampion machampion. Yule ni mwimbaji au sio? Kwa sababu unajua kuna watu wengi wanafanya nyimbo za Yanga kwa sababu kuona Yanga inafanya vizuri tu. Kipaji chake sio mwanamuziki. Lakini anaona bora tuingie studio kwa sababu Yanga anafanya vizuri. Sasa sisi kazi ya muziki ni ya kwetu. Mimi naita King of Rumba Jimmy Manzaka. Kiingia hata kwenye mtandao, kwenye YouTube, kabla ya kujiona hata sijui nyimbo ya Yanga, kuna rumba zangu zingine zinapigwa hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Na nilifanya kitu kikubwa mpaka kwenye Dotsworld BBC nimechukua nyimbo ya Yanga Afrika. Sasa hivi kama unasikia napigwa ile nyimbo yangu ya kwanza, ile inaimba ilikuwa inaitwa Yanga Raha. Engineer Hersi uliotuahidi, sasa leo hii tunaona kweli ubingwa. Ukisikiliza BBC utasikia. So nimefanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya Yanga na mimi naendelea na kufanya vitu vikubwa, na mimi najua hii nyimbo mpya sasa hivi Yanga Champion. Champion nafikiri watu nyinyi mnaongea champion kwa Kiingereza, Kifaransa ni champion. Kila mtu anajua kama ni bingwa. So hii nyimbo watu wataenjoy sana, watu wataselebuka. Baba vaa suti, mama vaa kitenge, selebukeni rumba, hapana kutoa perfume kabla hatujachukua kombe. Yes.
Kwa Yanga Champions ndio maana yako hiyo, Yanga mabingwa tayari. Ubingwa wa ngao jamii mnao, ama taji ama ile taji maalum kabisa mnalo tayari. Mapema mlifunga Simba goli 2-0. Ligi mnaongoza tofauti kwa pointi 7 mpaka sasa. Simba nafuata. Mpo nusu fainali ya kombe la FA Azam Sports Federation Cup na leo mnaandika historia ya kuingia mguu mmoja hatua ya fainali. Nini ni siri ya mafanikio ya Yanga yako?
Ya mafanikio yetu ni kutokana na viongozi. Unajua sisi tuna target. Misimu iliyoisha Yanga tulikuwa tunateseka sana. Na isitoshe rais wetu kila siku alituhimiza na kutuambia, unajua secret ya Yanga ile wanasema mabadili secrets, yani siri ya Yanga ni ile yenye waliofanya kutoa mambo ya mwenyekiti na kukuwa na rais.
Kuna maana siri au mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ya Yanga?
Kutoa mwenyekiti kuwa na rais. Unajua hata mimi nikiwa kwako wewe mimi kama mimi nakupangia nyumbani kwako, kuna vitu vingine siwezi nikafanya ndani ya nyumbani kwako kwa sababu mimi najua mimi ni mpangaji tu. Kuna rangi, kuna nini, nikitaka niweke nitakwambia babu hii rangi mimi naweka hapa ndakukata kwenye kodi. Sijui unanielewa? Njoo ile ilikuwa kama mfumo wa Yanga na mwenyekiti Mshindo Msolla na GSM. Lakini sasa hivi kila kitu ni ya GSM. Sijui unanielewa? Yaani Yanga ikifeli sasa hivi natakiwa tumuulize Hersi. Yaani Yanga tukifanya chochote sasa hivi hatuwezi tukamfuatia, hatuna mwenyekiti. Sasa na kule vile kuna porojo ya mwenyekiti na bosi. Sasa sisi tuna boss na rais.
Kule wapi?
Si unapajua ngambo ya pili?
Simba.
Kwani wapi kuna nani kuna mwenyekiti? Sisi hatuna mwenyekiti.
Simba.
Mangungu. Sisi tuna Mangungu kweli? Never. Sisi tuna RS, rais wa kwanza. Rais wa kwanza Tanzania kwa timu zote kuvaa vizuri. Ensamboi, kwa sababu wengine wanavaa viatu kama mokase. Unajua viatu kama mokase? Yaani unavaa kiatu yenye haina kamba kumbe afu inachongoka na haichongoki inakuwa kama mkate. Lakini Hersi anakuvalia simu. Poa. Wachezaji wake wote ndio maana unaona mpaka mademu wote sasa hivi wanakuwa Yanga tu. Warembo wote wanakuwa Yanga tu. Watoto wote, wasanii wote wakubwa wakubwa kama sisi wafalme wa rumba tuko Yanga tu.
Kwa hiyo ni sababu mwanzoni walikuwa wanasema mmesajili bendi kwamba wachezaji wengi wa Kikongo, yani Yanga kama ilikuwa imekosea, lakini tunaona ndani ya kikosi cha Yanga wachezaji wa raia wa Kikongo wanafanya vizuri. Kuna siri gani ya Wakongo na Yanga hii?
Tatizo walikuwa hawajajua Kongo iko vipi. Kwa sababu mwenyewe mlikuwa mnakutana na wachezaji fulani fulani akina Jimmy Kindoki, wakina Makambo ndio mlimuona kama hatari hapa. Kina Papi Shishimbi, akina Molinga, wale mlikuwa mjafikia Kongo. Sasa hivi ndio mnaanza fikia Kongo sasa. Kongo ndio mnaifikia. Kuleta maquality kama kina Juma Shabani, kuleta watu kama kina Mayele, kuleta watu kama kina Bangala Lomalisa. Na bado wale ni watoto wadogo ndani ya Kongo. Kuna wachezaji wakali kuwazidi wale ndani ya Kongo na hawajulikani.
Watakuja Yanga au
Sijui unanielewa? Sio wanakuja Yanga, ila kuna wachezaji wakali ndani ya Kongo kuwazidi hawa kina Mayele, kina Lomalisa, kina wanani mnaona hapa. Na hawana jina. Na siku ndapata bahati ya rais wote wa Yanga, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga, mimi sio shabiki. Kiongozi wote wa Yanga ataniambia Jimmy Manzaka, mimi sijaanza football leo, nimeanza football kuipenda tokea long 94, mimi napenda tayari football mimi. 94 niko na miaka 13 napenda football. Mjomba wangu alikuwa captain wa APR ya Rwanda. Alikuwa anaitwa APR. Ndio maana APR hiyo. Ilikuwa Rayon Sport na APR. Sawa, APR. Alikuwa captain anaitwa Witakenge Janora. Leo ni marehemu. Akaenda mpaka Lupopo ya Lubumbashi akakuwa pia captain vile vile. So mimi niko mtu mwenye nimezaliwa kwenye mpira na mimi mwenyewe nilipiga mpira. Sijui unanielewa. Na mimi natafuta kuambia tu ndani ya Kongo kuna wachezaji wakali. Kama unaamini kama kuna wakali, wenzetu walikuwa wanaenda kila siku Zambia, Kenya, sijui wapi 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 wapi, Ghana sijui wapi. Lakini leo ukiniambia ndani ya hiyo timu hiyo Simba, utaji wachezaji wa tatu tu wao watabakia ndani ya Simba, wafukuze wengine wote.
Simba?
Yaani nitajia tu wachezaji watatu, utataja Inonga atakuwa wa kwanza, ni Mkongo. Wa pili atakuwa Baleke. Wa tatu atakuwa Mzambia, Chama. Wengine wote ni kufukuza.
Nataka kuniambia leo hadithi ya Inonga na Baleke kwa unavyowatazama wale wana quality ya kuingia hata kikosi cha Yanga wale.
No, yani Inonga na Baleke ni wachezaji wazuri. Lakini kwa Yanga sasa hivi hakuna mtu anaweza akacheza.
Inonga chezi Yanga kwa sasa.
Never. Tunaweza kuwa tunamweka dakika 75.
Kaka, Baleke ingii kwa Yanga hii.
Kwa Mayele. Si mdogo wake na Mayele yule. Hawachezi.
Inonga chezi Yanga.
Nakwambia Inonga ataingilia nani? Nipatie kwanza. Sisi ndio tukipeleka watu pale.
Beki bora msimu uliopita yeye huyu, beki bora msimu uliopita.
Sisi ndio tukipeleka pale Onyango hayupo, sijui Diarra nani ule Manula. Unaona Manula? Manula mjanja, Manula amechungulia tayari msimu wa pili usichukue tena kombe. Usichukue tena tuzo. Acha nijifanye tu nimeumwa. Hakuna kuumwa hapo baba. Ulisola Diarra la kuzidia tayari clean sheet nyingi. Bora jifanyie tu naumwa. Hakuna. Hakuna kuumwa. Ameona kama bora akisema kama anaumwa itakuwa kama kisingizio fulani. Diarra amechukua. Diarra anakuzidi, muige tu. Tuigane. Tuigane.
Kwa Simba pale wachezaji gani ambao unaona wanaweza kuja kikosi cha kwanza cha Yanga? Ukiacha ule uliokataa. Inonga umemkataa, Baleke umemkataa. Simba nzima yupi ambao unaona huyu anaweza kaja ujangwanini afa kapiga huyu?
Hakuna.
Toba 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 toba.
Hakuna umoja.
Toba toba toba.
Nakwambia kweli. We nani? Niambie nani?
Mimi nakusikiza wewe.
Kude. Ataingia sehemu ya Ucho. Ataingia sehemu ya Mdasiri. Tuanze, ngoja twende mimi na wewe. Sawa. Diarra iko pale. Manulo utaingia? Kapombe utaingia kwa Kibwana, kwa Juma Shabani. Ule captain wenu ule sijui anaitwa nani huyo? Mohamed Hussein utaingia kwa Lomalisa?
We, haiwezekani.
Tena mimi na Mkude utaingia kwa Mdasiri sasa hivi? Wewe sijui ule mzee ule Mzamiri ule. Njoo Mzamiri ule mwenye na uparopara. Utaingia kwa Ucho. Tunaenda polepole tu.
Tunaenda polepole. Winga wao ni nani? Winga ni nani? Kibu Dennis. Auingia hata
Kwa Morocco eti.
Kibu Dennis striker. Wewe Kibu Dennis auingia hata kwa huyo Msonda huyo. Sasa huyo mnanitajia ule nani ule? Ule striker wao huyo.
Baleke.
Baleke njoo kufananisha na Mzinze. Ehe.
Chama.
Nani Chama? Yani Chama namuona kama popi fulani. Unajua popi katuni fulani tu ndani ya Yanga. Hana cha kucheza.
Faisali.
Nani Faisali? Ule ni Maradona, si mtoto wa Yanga huyo. Wana Kwani nani?
Mchezaji wa Yanga? Sasa inakuja anaishtaki Yanga hiyo hiyo, mchezaji anaishtaki timu hiyo hiyo.
Kwani nani anamlipa pesa mpaka sasa hivi? Simba anamlipa? Ama Azam anamlipa? Tunamuingizia hela yake na tunamlipia bonus yake. Tunamuonyesha tu kama ni mtoto mdogo, atulie. Kuna siku atajirudisha mwenyewe na ataona. Na sasa hivi ana regret kwa sababu anajua mimi Faisal ni mdogo wangu. Alafu naongea naye sana. Mimi nime regret sana kwa sababu nampenda sana yule dogo. Kwa sababu ya ushawishi tu, wamemshawishi. Lakini mpaka hivi yule dogo anapenda Yanga na anakubali Yanga. Sema naye alikuja na beef, alikuja na uoga fulani ya kumuogopa Aziz Ki. Tumeshajua hiyo. Hiyo ni kumuogopa Aziz Ki, ndio imemkimbiza.
Mbona alikuwa anamweka benchi?
Ah we. So unaweza kaniweka benchi kwa sababu kuna mtu fulani ndio anakupatia ile njia ya kuniweka benchi. Akiwa ukiangalia kipaji mimi nakuzidi.
Kwa Faisali ameondoka Yanga kwa sababu anamuogopa Aziz Ki.
Kwani kuna nini? Hakuna cha hela, hakuna cha nini. Kwa sababu ingekuwa hela angetuliza viongozi, anaambia bwana hapa ni hivi ni hivi mniongezee. Akiona Aziz Ki mzee wa shoot mbali linafungwa. Mzee wa hivi msuli kama hii. Mimi na kitambi. Faisal akaona bora tu ni doze hapa nianze tu kampeni ya pesa. Hakuna vya pesa kwa sababu Hersi hatukose hela. Hatukose hela. Angesema hela yoyote Hersi angempatia, lakini uoga. Ile ni uoga imemfanya Fei. Na Faisal kwa uoga wake Aziz Ki anaonesha. Iko na toboa, nani amjua Aziz Ki? Kama leo tuko kwenye shirikisho ni kwa ajili ya Aziz Ki. Kufunga mtu kule Tunisia. Nani ajue? Kama leo pesa zile wanasema tulijua kusajilia Aziz Ki ni ndogo, ni kubwa. Aziz Ki tayari zimesharudia. Hatumdai Aziz Ki chochote. Aziz Ki aliingia saa 10 ya usiku, saa 9, saa 10. Saa 9, saa 9 na nusu ya usiku. Na mambo yake yote ni ya kiusiku usiku yuko nafanya. Yaani akikupiga shuti ukamate kama usiku, kama unaona giza na ni mwanga.
Man of the match leo kwako nani? Mchezaji bora wa mchezo kwa leo ulivyotazama kwa klabu yako ya Yanga, tuondoke hapa.
Ule mwenye hata Taifa Stars inamfahamu. Kuna mchezaji wa Yanga mpaka Taifa Stars inamfahamu, mpaka kina Samatta wanamjua. Mjiulize ni nani? Hapana. Yaani mnashindwa nyinyi watangazaji hapa, mchezaji mwenye Taifa Star inamjua kama ni nani?
Anaitwa Khalid.
Dr. Aucho.
Anaitwa Khalid.
Bwana Khalid Aucho Ndio man of the match.
Eh? Dr.
Khalid Aucho.
Ule hata Taifa Stars inamfahamu. Kina Samatta walipanda ndege wanamjua huyu.
Asante sana.
Mwanajeshi wa Yanga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.